Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Faya ayyuha al-ikhwatu al-kiramu al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa usikum wa nafsi bitaqwallahi haythu amarna fi kitabihi al-karim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Wapenzi waumini, tuna haki ya kumshukuru Allah tabarak wa taala, bali ni wajibu wetu kumshukuru kila tunapopandisha pumzi na kushukisha, kwa sababu yote tunayoyaona ni kwa sababu Allah ameturuzuku uhai. Hizi pumzi kupanda na kushuka ni neema ya Allah tabarak wa taala, na ndio ukawa unajua time hii ni magharibi, hii isha, hii Jumapili, hii Jumamosi. Ina maana lau za simama hizi pumzi, basi huna unachojua kingine, utabaki ala dhahri sariri muhashradu sadri, juu ya mgongo wa kitanda, kifua kimeinuka juu, huna lolote lingine unalolijua katika dunia hii. Kwa hivyo muumini anatakikana amshukuru Allah tabarak wa taala, kwani unaishi ukiogelea kwenye neema za Allah. Kuja kwako ni neema katika ulimwengu huu, amekuneemesha kwa sababu hukuwepo, na kukubakisha kwake katika ulimwengu ni neema. Kuna wengi waliingia tu kwa sekunde fulani wakarudi, kuna wengine walikaa miezi, wengine miaka miwili mitatu, bali tuna ambao labda tumewalea sisi na wako ulimwenguni. Sasa sisi kubaki kwetu katika ulimwengu huu tunatakikana tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kule kuingiliwa na mchana na usiku iwe ni somo katika maisha yetu. Kila mchana ukiingia ujielewe kwamba umepunguza katika umri wako. Hasan al-Basri asema, ya ibna Adam anta ayyamuk fa idha dhahaba yawmuk dhahaba ba'duk. Wewe mwanadamu, wewe ni hizi siku zako. Siku moja ikiondoka ikijivuta, Jumamosi hivi ndio imeisha, basi na wewe sehemu ya umri wako umefanya nini? Umeondoka. Kinyume cha hivyo, kutolijua hilo, ndio utaona leo sisi twasherehekea, tuko mwaka mpya bwana, sherehe kweli kweli. Zamani tulikuwa hatuna haya kwa sababu tulikuwa twajitambua, lakini tumekuja ile la tattabi'unna sunana alladhina min qablikum hadhwa alqudhati bilqudha walau dakhalu juhra dhabbin la dakhaltumuha. Kwa kuiga na kufuata mienendo ya wale walokuja. Mtume aliuliza kina nani hao walokuja kabla yetu sisi? Alyahudu wan nasara, Mayahudi na Manasara. Qala faman, ni wengine gani kama sio hao? Muislamu ikifika jioni akipanda kitanda Utakuta amepangiwa mambo ya kuijutia ile siku yake na kulia na kuleta istighfar na kurudi kwa Mola wake na kujiasesi, kujiangalia, leo nimefanya nini? Siku ishanipita hii, hairudi tena. Lakini hii siku imekula umri wangu na mimi nimekula hasanati katika siku hii. Hii imekula umri wangu na mimi je, nimekula hasanati katika siku hii? Au siku imenila umri na ikaondosha hasanati zangu? Au imekula umri wangu na ikanibebesha mzigo wa madhambi kwenye mgongo wangu? Ndicho kitu cha kuzingatia katika watu wema. Kuna bwana mmoja alikutana na mwenzake, akamwona yule mwenzake hali zake zilivyo na maisha yake anavyoishi, ikabidi ampe dawa kidogo, lakini kwa uslubu mwingine. Hakumwambia wewe una makosa haya wala haya, hapana. Alimuuliza maswali ambayo lazima yeye mwenyewe yale maswali yatamregesha nyuma kama ana akili. Akamwambia, vipi hali? Niko sawa, vizuri, mwendeleaje? Akamwambia na kuuliza swali, hii hali ulio wewe sahihi, hal tarda halatak allati anta alaiha lilmauti, lao mauti yatakujia na wewe uko katika hivi unavyoishi, waridhika mauti yaje ukiwa hivi? Amuuliza mwenzake, lakini ni swali la kila mmoja kujiuliza, mimi katika mfumo wangu wa maisha ninaoishi, kweli yakija mauti nitakuwa na furaha kwamba amenijia niko kwenye hali mzuri, au yamenijia niko katika hali nitababaika na kujuta? Kwa sababu watu watajiwa na mauti na aanze kujuta na kubabaika, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, naomba ya Rabbi unipe tena muda kidogo, nipe second chance. Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt, niregesheni tena nifanye mazuri niliyoacha. Sasa hii ni hali mbaya. Hali hii inakubidi ukitaka isikujie, ni hivi ulivyo sawa, pumzi za panda na kushuka, afya yako mzuri, mipango yako iko kwenye meza, lakini ukaiangalia hii mipango yangu, maisha yangu ninaoishi, lau huyu bwana anaoitwa mauti atakuja, na hana budi, kuna siku atakuja na atakujia katika mipango yako. Allah sema wajaat sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, ulevi wa mauti utakujia kwa haki, na hili ndilo lokuwa ukilikimbia. Mwanadamu uko mbioni kukimbia mauti. Ukisikia kiu utakunywa maji ili kiu isikuue. Njaa utatafuta chakula, njaa isikuue. Tahidu ila tabibi idha ahsasta bilmarad, ukiumwa utakimbilia wapi? Hospitali, ili magonjwa sikumalize. Wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, lile unalolikimbia, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wewe unakimbia nayo yanakungojea mbele. Kule unapokimbilia unakutana nayo wakati ukiwa umefika. Sasa swali la kwanza ni kujiuliza, mimi maisha ninayoishi, lau mauti yatakuja, mimi nitafurahia kwamba naondoka vizuri? Kwa sababu mimi nimeongeza mwaka, na kwa kuongeza kwangu mwaka ina maana ninapunguza umri mwaka mmoja, na sijui katika jambo ambalo linamuonyesha mwanadamu ajitambue kwamba yeye ni mtu dhaifu, Ni kwamba hajui maisha yake, japo mwanadamu husema haya ni maisha yangu bwana, si ndio? Watu ambiana usiniingilie katika maisha yangu, lakini mimi nasema katika vitu ambavyo si vya mwanadamu ni maisha, kwa sababu kila kitu chako unakijua wewe. Unajua una nyumba ngapi, una wake wangapi, una watoto wangapi, si ndio? Una hela ngapi kwenye akaunti yako, hata kwenye simu unajua una salio kiasi gani, kwa sababu lako. Lakini nani anayejua ana maisha umri kiasi gani? Mimi mmebakisha miaka mingapi? Nani anayejua? Sasa kitu ambacho hukijui kitakuwa chako kweli? Mbona kofia yako ijua, viatu vyako vijua, lakini umri sio wa kwako. Kwa kuwa sio wa kwako hujui. Basi tu nafsi na shetani atudanganya, ukasema bwana usinge na maisha yangu mimi bwana, mimi najitegemea mwenyewe. Fatawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Unajitegemea vipi na wewe waondoka? Wa kutegemewa ni yule ambaye hafi, haondoki, lakini wewe waondoka. Sasa mwaka umeondoka mmoja, tumeingia mwaka mpya 1448. Lazima ujiulize maswali. Je, mfumo nilokuwa nikiishi, lau itakuwa ndio mwaka wangu wa mwisho, labda hii siku ndio siku yangu ya mwisho, mimi lau yatakuja mauti, mimi naridhika nife katika hali hii? Kafa bilmauti waidha, yatosha. Hili ni speed governor ya kutosha kumweka mwanadamu awe sawa. Usipofikiria hivi, unaona wewe wafanya tu, wewe watengeneza. Sitaki kujua mimi, muhimu mambo yangu yaende vizuri. Kwa nini hutaki kujua? Na wewe ni kiumbe umeletwa, mfumo wako ni wa kujua. Hili ni swala muhimu ambalo kila mmoja wetu kwa kuingia huu mwaka mpya kujiuliza. Bila shaka mara nyingi 75 katika maisha yetu utajikuta una kasoro lile na ile na ile na ile, na ndio pale utakaporudi nyuma na kufanya toba na kujirekebisha. Jibu lako litakuja kwamba huyu bwana alipoulizwa, waridhika kwa hali unaoishi lau mauti akujia? Jibu lake akasema la. Yule mwenzake akamwambia, idhan anta ta'lamu anna halaka la yurdhi llah, kwa hivyo wewe unajijua kwamba hali unaoishi humridhishi Allah. Licha kukubali ujiwe na mauti urudi kwa Allah katika hali yako, wewe kwa miaka yako 30, 40, 50, 60 uloishi, waonaje umekaa unakula chakula chako cha jioni na familia yako, abishe rafiki yako wa siku nyingi mmepoteana, akija karibu tu ile sema, ah, wallahi mimi chakula, mimi nina furaha, imenibidi nije. Kuna nini? Nimekuja na hii flash disk. Hii flash disk nataka ukumbuke bwana, ina vituko vyako vote kuanzia siku wewe bali mpaka leo, habari zako zote nitaka watoto wako wazione. Utakubali? Yaani uwekewe kwenye skrini matukio yako ya kila leo, kila unachokifanya, mpaka wanao waone, mkeo aone, kama ni wizi unavyoiba, kama ni hivi unavyofanya, siku mzima ile uonekane vitendo vyako, utaridhika? Wengi hawezi kuridhika, ajua kuna dosari. Sasa kama hutaki vionekane na familia yako, kuna siku yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin, kuna siku atakuja kuona ulimwengu mzima, kuanzia umbe mwanadamu wa kwanza na wa mwisho, majini na wanadamu, utaletewa.
Kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kitakuja hichi kitabu wazi wazi, ukisome kitabu chako hakuna kilichobakia, hakuna kilichobakia, mpaka mtu mbaya atasema, yule mujrimu atasema, ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Sasa kabla haijafika wakati huu wa kuumia, Allah akakupa uhai, ni neema kukuongezea mwaka ili ubadilike. Allah akakupa uhai wa kukuongezea siku. Allah akakupa hai ya kubadilisha, umeshinda mchana ukaingiliwa na usiku. Tabarakalladhi ja'ala fi samai burujan waja'ala fiha sirajan wa qamaran munira huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Allah tabaraka wa taala amejalia mchana na usiku ni badali, kitoka hii na ingia hii, sio kwamba lishakuchwa bwana, tuangalia kesho bwana. Hapana, malengo liman arada an yadhakkara, ili likupe funzo. Nilikuwa na mchana umeondoka, na mimi vile vile ni kijana, kuna siku nitafanya nini? Tazeeka. Umeingia mchana umetoka, na mimi ni kijana nina nguvu, kuna siku nitafanya nini? Nitakosa nguvu. Umeingia mchana ukaondoka, umeingia usiku, na mimi vile vile ninavyoishi duniani, kuna siku nitatoka, nitarudi wapi? Akhira. Upate mazingatio, upate wazi, sio kwamba siku imeisha bwana, jioni imeingia, ikiingia jioni asubuhi kumekucha, eh? Hapana. Haya iwe mchana na usiku unakusaidia, unakupa somo, au arada shukura, awe ni fursa kwako kumshukuru nani? Allah tabarak wa taala. Ndio tukafundishwa mambo tunapoingia kwenye vitanda vyetu, kuna mambo tuyatangulize kuyafanya ili urudi. Umehangaika na dunia sana, inna laka fi nahari sab'an tawila, mchana una mihangaiko mingi, una mbio ndefu, lakini kuna na usiku, inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Sasa unapofika usiku ule una nafasi ya kuwekwa kwenye kitanda chako, kuna mambo umefundishwa. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakufundisha, ukitaka kulala ulale na nini? Udhu. Ukiingia kitandani uingie na udhu. Kule kuchukua udhu umejiregesha katika ibada automatic. Kule kutawadha tayari akili yako imerudi, sasa wewe uko katika kumwabudu Allah. Kakuwekea na zawadi kwamba unapoingia kitandani na udhu, malaika wanakuwa kichwani kwako wakikuombea. Subhanallah. Wewe utafuta watu fanyie dua bwana, wallahi kila siku unaipata dua ya nani? Ya malaika kwa kuchukua udhu. Angalia rehma ya Allah, labda waweza kuingia na udhu wako kisha utalala. Ukilala usingizi unafanya nini? Unatangua udhu, si ndio? Lakini wewe madamu ulianza na udhu, malaika wale wanakuombea mpaka kuamka asubuhi. Lakini pia katika kulala, ukishachukua udhu umeingia, unawekewa adhkar, uisome Ayatul Kursi. Allah tabarak wa taala Ajalia kwa aya hii ni kinga, hakuna shetani ataweza kukuingia, wala jini wala nani. Ambao leo ni ajabu, katika soko limekuwa kubwa ni soko la rukia. Watu wote jini, shetani. Kwa nini waumini sisi? La utafuata utaratibu huu, hakuna shetani wa kukusumbua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusoma Ayatul Kursi kwenye kitanda chake shetani hamkaribii. Isitoshe, faida nyingine, adhkar nyingine, useme subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33, Allahu akbar 34. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii inakusaidia kupunguza machofu na maumivu. Dawa alompatia binti yake Fatima, yuaje amwambia Rasulullah, zungumza na Ali anisaidie na mfanyikazi, nachoka kazi zote, watoto, kazi ya kupika, kuchota maji. Jamani, huyu ni binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naumia, angalia mikono yangu. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amjua Ali maisha yake hana uwezo huo. Akatoka akaja wakiwa tayari wamepanda kwenye kitanda, akawaambia, lau unapoingia kitandani ukasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34, basi mtaamka mkiwa na shitin, mko active. Hii ni faida, bado hujalala, maisha yako yamalizikia katika ibada, lakini umelala umeshtuka. Mara nyingine usingizi unakata, au sio? Hasa maisha ya siku hizi unakata sana usingizi. Waweza ukalala, ukifika nusu ya usiku usingizi umepotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakuwekea tena mfumo mwingine, man ta'arra min al-layl, mtu ambaye amekatikiwa na usingizi akashtuka usiku, basi pale pale alipo akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Fastaghfara Allah, alafu pale alipo akamtaka msamaha Mola, akasema rabbi ighfirli, Mola wangu nisamehe mimi na wazazi wangu. Au daa, au akaomba anachokitaka, au akaomba kuondoshewa linalomsumbua. Basi lolote atakaloliomba wakati huo ni lenye kukubaliwa. Kumbuka umelala, kama ni udhu wako ushaharibika, lakini pale pale kitandani ukamkumbuka Allah. Usiseme usingizi umekata ukarudi kwenye simu, utazidi kuupoteza, si ndio? Utakutana na vitu vikutoe, au ukaingia kuingia kwenye TV. Hapana, sema dhikri hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allah tabarak wa taala, umuombe dua yako unalolitaka, uombe akuondoshee linalokutisha, au kama fasalla rakatain, au ukachukua udhu ukaswali raka mbili, utakachokifanya wakati huo umekubaliwa. Lakini katika usiku huo huo tukaekewa na jambo lingine la salatul witri, kwamba japo rakaa moja ukaamka ukaswali sala ya witri. Yote haya ni huu usiku wako uwe na faida.
Liman arada an yadhakkara au arada shukura. Sasa nachokusudia ni sisi Waislamu tusirudi kama wengine kwamba twasherehekea siku zikiingia na kutoka, lakini tunachotakikana ni kumshukuru Allah tabarak wa taala na kufanya toba yanapotujia yale masiku na miaka, tuweze kujirekebisha. Suali la pili, huyu akamwambia, kwa hivyo inaonekana kama huridhiki mauti yakujie katika hali hii, unajua una makosa unayoyafanya. Akasema ndio. Akamwambia, je, waridhika kuendelea na makosa hayo unayoyafanya? Madamu ni kumesema hutaki mauti yakujie katika maisha hayo, basi inachotakikana ni ufanye toba na ujitoe katika dhambi ulionayo. Swali la pili akamwambia, hal azamta ala taubatin sadiqa min ghairi taswif, umeazimia kutubia toba ya kweli bila ya kuchelewesha? Taswif ni kusema nitatubia. Yule bwana akasema la, sijafanya, sijaweka azma ya kutubia, bado ninayo makosa. Akamwambia, al-khatar laysa fi dhanbik, hatari inayokukabili si dhambi yako, si ile dhambi unazozifanya, lakini hatari inayokukabili ni kule kuchelewesha kutofanya toba, kwa sababu Allah tabarak wa taala la ghaffar liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah ni ghaffar, ni mwingi wa kusamehe kwa yule ambaye ametubia, alafu wa amana, akarudi kwenye imani yake ya kumwamini Allah, lakini vile vile wa amila saliha, akaendelea kufanya kinyume cha mabaya, akafanya mazuri, thumma ihtada, alafu akaingia kwenye mstari wa sawa, akaongoka. Sasa ikiwa wewe umefanya dhambi na bado unaendelea na huku unayaogopa mauti, unayaogopa mauti kama anavyoogopa mnyama tu, lakini hujaelewa mauti yana kazi gani katika maisha yako. Suali la tatu akamuuliza mwenzake, hal ta'lamu daran ghaira hadhihi dar ta'malu fiha, hivi wewe unajua kuna ulimwengu mwingine baada huu utaishi tena ukafanya amali huko? Yule bwana akamwambia la, dunia amali ni hapa hapa duniani. Tukiingia ulimwengu mwingine tumeingia kwenye barzakh, hakuna amali inayofanywa huko. Imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari an-niran, hakuna amali ingine. Yule akamwambia atadabbur, kitu cha kuzingatia. Kama umejua hakuna ulimwengu mwingine wa kwenda kufanya amali, basi hadhihi fursatuk, hii ni fursa yako, itumie. Haya maisha uliopewa, alhamdulillah, Allah anakuongezea umri, basi utumie umri huu vizuri, ujitahidi kuyafanya yatakao kunufaisha. Uislamu umekuwekea kila sababu. Angalia, subhanallah, Uislamu umekuwekea hata ukatabasamu na mwenzako ni amali, waandikiwa nini? Sadaka. Wewe wenda kuchukua udhuu, yale maji ya udhuu yakimwagika na dhambi zako zinamwagika. Uislamu umekuwekea ukatoa sadaka, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, ukatoa sadaka ya nusu ya tende, sio tende kamili, nusu, inakutenga mbali na nini? Na moto wa Jahannam. Ni kwamba Uislamu umekuwekea kila sababu ya wewe kupata thawabu.
Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema alipokufa Saidina Umar radhiyallahu anhu kwa siku mbili, siku ya tatu Ibn Abbas aliota akamuona Umar, yani pale alipo katika janna, anatolewa ile anapandishwa nyingine, anatolewa na ile, yani apandishwa daraja, afunguliwa tu. Usingizini akamuuliza, ya Amir almu'minin, akamwambia mambo ya amiri yalikwisha duniani huko. Akamwambia, ni jambo gani limekufanya wewe wafunguliwa kwenye mlango huu, ukipandishwa mfunguliwa mlango mwingine? Akasema, nachokumbuka siku moja nilipita, kuna vijana wanacheza, watoto wanacheza, nilipowakaribia wamemshikilia ndege, wamewinda ndege, wamemfunga uzi ule, wanambana. Basi nikaona, nikamhurumia ule ndege, wanamdhalilisha, nikamfungua yule ndege, akafanya nini? Akaruka. Sasa kama ambavyo nilimfungua ule ndege asiumie, nikamhurumia, ule ni wema ndio unaonifungulia milango ya nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema amemwona mtu kwenye janna peponi, yuadeka na matunda ya peponi, achukua hili, angalia hili, achegua hili, achegua hili, yani katika ile pepo anazunguka kama mtu kutembea kwenye bustani yake akichagua tunda tamu zaidi, kwa sababu mtu huyu alipita kwenye barabara njia fulani, akaona kuna tawi la mti limeingia kwenye nini njia, akasema aweza pita mtu ambao macho yake kidogo hayana uwezo asilione likamuumiza, akakata kile kitawi ambacho kimeangukia kwenye nini barabara. Huyu amepewa fursa peponi kuchagua matunda anayoyataka. Huu ndio Uislamu, unakupa fursa wewe kabla hujafa, ile siku yako itakaoongeza basi itumike na faida yake. Mtu kwa kuondosha kero tu barabarani limemfanya, ina maana akiwa yachegua matunda yeye atakuwa yuko wapi? Yuko peponi, yuko ndani ya janna. Kwa hivyo akamwambia, kama wajua hakuna sehemu nyingine ya kufanya amali isipokuwa ni hii, basi fahadhihi fursatak la tudayiha, hii ni fursa, ni chansi, itumie. Unapofanya katika maisha unayoishi, ishi katika ibada. Hata kazi yako weka nia ya ibada. Kazi unaoifanya weka nia ya ibada, lengo ni kumridhisha Allah. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba zake, akapita kijana. Hadithi imepokewa na Ibn Majah wa sahahahu al-Albani. Akapita kijana mmoja amechangamka kweli kweli, aingia kama sokoni wapi, mishipa imemtoka. Mwaita nini vijana? Ile misuli kwa hivi eh? Ametengeneza malimau huko eh? Masahaba wakamwangalia wakasema, da, jamaa amebeba kiroba. Wakasema, ya Rasulullah, lau huyu angekuwa bidii hii ya kazi anayoifanya fi sabilillah, bidii hii angeitoa kwenye jihad fi sabilillah. Twamtamania bwana, ana bidii kweli huyu. Hii bidii hii angeitoa kule kwenye panga kule, ingekuwaje huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akawaambia, ikiwa anafanya bidii hii ili kwa ajili ana wazee wawili, wazazi wawili, sheikheni kabirain, wazee wawili ambao hawawezi kujitafutia riziki. Kwa hivyo anafanya kazi kwa bidii ili awaweke vizuri wazee wake, awape makao mazuri, chakula, aweza kuwatibu. Ndio bidii yake ni hiyo, fahuwa fi sabilillah.
Madamu nia yake ni hiyo, wa bilwalidaini ihsan, huyo sawa yaandikiwa fihima fajahid, yuko ndani ya jihadi huyo. Wa in kana liiyalihi, au bidii hii anayofanya ni kwa ajili ya na familia, ili aweze kuiweka vizuri familia yake, awape makao mazuri, chakula, aisimamie familia yake, fahuwa fi sabilillah, yuko ndani ya sabilillah, jihadi. Wa in kana liiffati, au yuwafanya hivi kwa ajili ya heshima yake, asiwe ni mtu wa kuombaomba, leo sijakula, leo sijafanya hivi, aenda mbio kwa ajili aweze kuyakimu maisha yake, asitegemee mtu, fahuwa fi sabilillah. Alafu Rasulullah akamwambia, wa in kana yamalu hadha liyurai nnasa, anafanya hivyo kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Ile misuli aenda kupiga jimu, akitokezea jamaa wanaona lakini akifika nyumbani mandazi yako wapi? Tumeelewana? Ana misuli mizuri, lakini si kwa ajili ya kufanya mambo, kusaidia wazazi wala familia wala yeye mwenyewe. Achokesha wazazi, maana kila akifanya mazoezi wazidi kula. Fahuwa fi sabili ash-shaytan, huyo yuko kwenye barabara ya nani? Ya shetani. Angalia Uislamu. Kumbe hata kule kujikimu maisha yako ni ibada, ukiwa nia yako ni kwa ajili umeiweka kwa ajili ya kuishi kwa kufuata amri za Allah tabarak wa taala. Usiombeombe, usitegemee. Leo ni vijana wangapi amefika umri wa kujitafutia riziki, lakini bado ategemea wapi? Nyumbani. Pengine wazazi ndio wapate tabu, watoke jasho, waende mbio, wamalize viatu kwa ajili ya bana, tuko na watoto. Jitoto lina miaka 25, sema tuko na watoto, kwa sababu ya kutouelewa Uislamu. Uislamu ni dini ambayo inakufunza malengo yako duniani ni kufanya vizuri. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hii dunia huna kazi nyingine, ni ufanye vitu vizuri zaidi. Ndio lengo la dunia. Umeletwa hapa, ibada yako iwe ni mzuri. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu ddin. Umeletwa hapa uwe mfuasi mzuri wa Mtume. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Umeletwa hapa wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Fanyeni mema, ndilo lengo basi hilo la dunia, hakuna lengo lingine. Utakapoishi na siku ukaipoteza bila ya kufanya kitu kizuri, basi ujue wewe umepoteza fursa. Wewe ukae usiku mzima uangalie mpira World Cup, ukitoka mechi hii waingia hii, unaanza saa 4 unakwenda saa 8 unaingia saa 11, umelala wewe? Na mchana itabidi afanye nini? Atabidi mchana afanye nini? Alale. Je, ile jaala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura, yeye imemfaidisha kweli? Haikumfaidisha. Tena kwamba mimi mwezi huu nipati bwana, washenzi hawa bwana, metuwekea mipira yote usiku. Lini alikwambia wewe angalia mipira usiku? Wewe mwenyewe ndio unaipeleka. Kwa hivyo lazima muumini ajue kwamba punde ya dakika yake moja ina umuhimu mkubwa katika maisha. Unaweza kubadilika kwa dakika moja, ikakubadilisha, ikakutoa katika shari, ikakuweka kwenye kheri. Usipoteze dakika yako, hasa katika mambo. Mimi husema afadhali upate dhambi, afadhali uumie kwa kitu chako, lakini waumia kwa vitu vya watu. Waliojiwekea mipira ni yao.
Mipira ina faida kwao. Mi hupiga mfano, lau mtu kwao nje kuna mama auza ndizi au machungwa, yeye akaweka kiti chake pale mlangoni kwao, anamwangalia mama akiuza, ameuza, mashallah, ameuza. Ataonekana huyu nani? Ha? Mwehu, si ndio? Yaani asherekea mtu afanya biashara, pata hela leo huyu. Sasa lakini ndio mfano wa mpira. Wale wanaocheza mpira wapata hela wapati? Jamani, wale washika hela kweli kweli, pata hela nyingi. Kwenye mitandaoni kuna habari na trend ya sie mchezaji alikuwa refari, amekatazwa kuingia kule Amerika, wamemkataza, na yeye alikuwa akachezeshe. Na mimi husema hii ni moja vijana kutawakala ala Allah, kwamba masala ya riski ni ajabu. Huyu mwana amekatazwa, labda angechezesha mechi 6. Mmoja naona asema mechi moja za kupata kati ya 6,000 dola 6,000 mpaka 8,000. Nafanye 10 ni dola ngapi hizo? 600, si ndio? Kama dola moja ni 6,000, akichezesha 10 60, si ndio? 60. Kule kukataliwa, FIFA imempa zawadi 200,000, dola 200,000. Ona riski ikitaka kuingia nayo ingia kwa vishindo, eh? Amekatazwa, imekuwa ni kutajirika kwake. Sijui nchi yao inamchangia dola milioni 1, FIFA imempatia dola milioni 2, sijui nani nyumba ya milioni 20. Ina maana pesa zapatikana kwa wingi. Sasa wewe unakwenda kukesha usiku mzima, mimi nawaambia nina timu mimi. Una timu gani wewe? Baiskeli huna, kichatu. Fanya kazi kijana, fanya yanayowajibisha maisha yako, saidia familia yako, tumika kwenu. Tumeelewana? Uislamu umetuwekea sababu nyingi sana. Mmoja katika wajukuu wa Abubakar Siddiq alipokufa mtoto wa Urwa, alipokufa babake alilia sana, anyamazishwa. Wakamwambia, vipi wewe mtoto mwanachuoni, mtoto wa mwanachuoni, babu yako ni Abubakar ni Siddiq, hivi huamini qadar? Kwa nini unalia sana? Akasema, silii kwa kifo cha babangu, nalia kwamba ile Rasul aliposema baba ni pepo ya juu ya mtoto, nishaikosa, haiko tena. Ilikuwa pepo yangu, baba akiniambia leta maji, nikibeba maji mimi napandishwa daraja peponi. Hebu nichukulie ile funguo yangu, nikienda kuchukua funguo, daraja yangu ya pepo. Milango ya pepo ilikuwa yafunguka kwa kutumwa tumwa na babangu. Leo baba ashaondoka, sasa ile pepo ya rahisi hakuna tena, mpaka nifanye nini? Nijitume kisawasawa. Ile ya nyumbani, niko ndani ya nyumba na huku napata pepo, hiyo milango hiyo haiko tena sasa, mzazi ashaondoka. Sasa wewe unapoteza fursa kama hizi kwa mambo ambayo hayakufidishi chochote. Mwingine yuala hela, wewe unapata machofu, unapata ugonjwa, hulali vizuri, huna kheri mchana mzima unaoifanya, si kwa ajili yako, si kwa ajili ya familia yako, si kwa ajili ya wazazi wako. Wewe upo tu na huyo unayemshughulikia na kumshabikia hata hajui kama wewe ulimwenguni kuna mtu kama wewe. Kwa hivyo muhadhara wangu unahamasisha kwamba jamani, tujue hapa ulimwenguni tuna malengo, na siku zinapopungua ndio maisha yetu yanapungua na kuongeza ukaribu wa kuwa karibu na kaburi letu.
Na huko kaburini hakuna kingine kitakachotusaidia isipokuwa ni amali zetu tunazozifanya katika ulimwengu. Akamuuliza swali la nne, hal lil insani nafsani idha mata wahidatun amila bil ukhra? Je, unafikiria mwanadamu ana roho mbili, ikitoka moja ataingiza spare iendelee kuishi? Gari lako tairi imetoboka, kuna spare tairi utafunga, au sio? Je, hii roho ikitoka moja, kuna nyingine utakaotumia? Yule akamwambia la, nikisha kufa kila kitu kitamalizika, wala itakuwa hakuna second chance ya kujaribu tena kufanya longine lolote. Akamwambia basi kwa nini usibadilike ukajaribu kuitumia nafsi hii ukaipa nafasi ya kufanya mazuri? Swali la tano akamwambia, hal ta'manu hujumul maut ala halatika hadhihi? Hal ta'manu hujuma almauti ala halatika hadhihi? Je, unajiaminisha kwamba kwa hali hii ulivyo huko kwenye mstari mzuri mauti hayaji? Akasema sina uhakika kwamba na wakati wote mauti yakitaka kuja yatakuja. Akamwambia kwa hivyo kama unajua hivyo, jitahidi uondoke katika hali mbaya ulivyo na urudi katika hali nzuri. Maksudio ya maswali haya matano ni kwamba kila mwenye akili anafaa kujiuliza, nimeongeza mwaka, je, maisha yangu yamebadilika? Nitaishi kama vile nilivyoishi mwaka jana? Je, mwaka jana nilikuwa na mazuri, niongeze mwaka huu, au nilikuwa na makosa niondoshe? La pili, ndugu zangu, katika ambayo yatakikana tulifanyie kazi kwa kuanza mwaka huu ni kujiuliza, mimi ni sababu ya kheri au mimi ni sababu ya shari? Kwa sababu Qur'ani imetuwekea dua, Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru, E Mola, usitujalie sisi ni sababu ya kuwabakisha kwenye ukafiri wale makafiri. Aya hii wanavioni wa malezi wasema ni wewe ujijue kwamba wewe ni mfano kwa wengine. Kuna kafiri hatauthamini Uislamu kupitia wewe unavyoishi. Kuna mtoto wako hatothamini dini kupitia wewe unavyoishi. Kuna jirani hatakuwa na mvuto kupitia wewe unavyoishi. Sasa atakapobaki pale alipo kwenye uovu kwa sababu amekuwa na wewe, wewe ujue umebeba dhambi mara mbili. Ndio tukaekewa dua hii, E Mola, usitujalie sisi kuwa ni fitna za kuwapoteza waliokufuru. Ujiulize, mimi niko kazini, naofanya nao kazi, kama ni biashara, kama ni ofisi, kama ni chochote, wale ninaoamiliana nao kwa miamala yangu nawavuta kuja kwangu, au wanaona heri kubaki walipo? Hivi wanatamani uzuri wangu wa ibada, kukiadhiniwa nafunga kazi kwa jamaa, niangalilie bwana, kumeadhiniwa, sisi Waislamu time ya swala. Kuna mtu atafikiria wanazungumza Waislamu wanaheshimu sana nini dini yao, wanatii sana amri zao, lakini je, imefika wakati wa swala kuadhiniwa na wewe wapiga stori na wao kama kawaida? Wewe umemfanya huyu asitie akili kwamba kuna jambo zuri ulilonalo, halioni, anakuona kama wewe, bali labda wewe ni dereva, yeye ni nini, mwamwita nani mwingine yule anayemsaidia dereva nani? Ni konda au nani? Mnaiba pamoja, unamwambia mahesabu ya jana yalikuwa mazuri, usipofanya vizuri kesho natafuta mwingine. Wewe Muislamu unamwambia John, Mahesabu yasipokuwa mazuri, si mahesabu ya kazi, mahesabu ya wizi. Mnaiba pamoja, kuna pesa hela ni nyinyi wawili mnagawiana. Sasa jana hamkupata kitu cha juu, labda kwa tajiri mwapeleka 100,000, kwa hivyo cha juu ndio hicho. Nasema tunakulia hapa hapa kwenye matukio. Sasa wewe na yule asokuwa Muislamu mnashirikiana katika wizi. Kweli tabia hii atautamani Muislamu? Na hawezi kuutamani, hawezi kuutamani. Bwana mmoja ananiambia yuko kwenye shirika la Kiislamu, wamekuja wafadhili wageni, yeye ndiye anawatembeza kwenye zile project. Aliye ofisini amwambia, akikuuliza toa chimba kisima na pesa ngapi, usimwambie, si kazi yako, wewe mtembeze tu. Ina maana afanya nini? Sasa nini unajiona kwamba nina fursa ya kufanya, lakini kumbe wewe ni sababu. Amwambia fundi kafiri, usiseme hii gharama ya kisima ni pesa ngapi, sema mimi naletewa material nafanya tu, sijui nanunuliwa pesa. Manake akitaja huyu atajua. Sasa huyu kweli atatamani awe kama wewe au Muislamu kweli? Sasa huu mwaka huu napenda tuutumie vile, kila mmoja ajiulize, mimi ni fitna kwa wengine au mimi ni mtiifu? Mimi nina mvuto kwa wengine au mimi ni sababu ya kuwaharibu wengine? Wewe sala ya alfajiri huamki kusali, watoto wako kweli wataizoea swala ya alfajiri? Watoto hawa wasiposwali alfajiri katika maisha yao, wewe ni fitna kwa ndio ulofanya wasizoee swala ya alfajiri. Tayari utakwenda kuulizwa mbele ya Allah, utakuwa liyahmilu auzarahum kamila wa auzari alladhina, utabeba mizigo yako na mizigo ya wale uliowapoteza katika. Kwa hivyo ni mwaka wa kutubadilisha uwe kitabia, ujiangalie tabia zako kweli zitampa mvuto. Wanasema katika dola yenye Waislamu wengi leo, Indonesia ina idadi kubwa ya Waislamu, lakini ukisoma katika tarikhi, Indonesia hawakwenda maduati wala hakuna jihadi iliyosimama Indonesia kabisa. Indonesia walienda matajiri kutoka Yemen, wanakwenda wafanye biashara, wanauza na kununua kwa musimu ule wakirudi. Lakini ndio dawa ilikuwa na nguvu ya vitendo. Wakiwaona wale Waislamu walivyo waaminifu katika biashara zao, wa kweli, ni watu ambao wanalinda heshima. Ikifika wakati wa ibada wanaacha, wanakwenda. Ikirudi una chenji yako, hata kama mwaka mzima akija kwambia bwana, kulikuwa na hela yako ilibaki bwana, mimi nimeenda nyumbani, nimechelewa, nimekosa usafiri kwa sababu anatembea na vitambaa, boti zile za kutumia vitambaa, kwa hivyo zinakwenda na wakati wa kiangazi na wakati wa, kwa hivyo akija anaregesha hesabu yake. Sasa ule uaminifu na tabia yao nzuri, leo Indonesia ndio ina idadi kubwa, na ndio Allah hata kwa yule anayefanya dawa akamwekea maneno pale, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, alafu wa amila, ni kwamba dawa yake itapata ukweli kwa vitendo vyake. Ukikosa vitendo, mwanadamu yuathirika na kuona zaidi kuliko kufanya nini? Kusikia. Vile vitendo vyako ndio vitampa nguvu ya kuamini haya anayoyasema ni kweli. Hakuambiwa waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, hapana. Waqala innani minal muslimin. Kuna neno katikati, wa amila salihan. Namalizia na kisa cha karibuni nimesoma katika nchi hizi za magharibi, fikiri ni Uingereza. Kuna bwana Muislamu mmoja, Waislamu wana msikiti ndani ya estate yao. Sasa alfajiri wanaswali, majirani, kuna jirani si Muislamu.
Ni mwendeshaji, kazi yake ni apeleke treni zile SGR. Huyu bwana kiraa yake mzuri kiasi yule kafiri mpaka imeanza kumwathiri ile anavyosoma ile Qur'ani, inampa raha mpaka anafikiria ni slimu ni sislimu, lakini akabakisha nukta moja, yaweza kuwa hii ni kama hao waimbaji wengine pengine, lakini hauna matendo mazuri. Waimbaji anakuimbia mpaka unalala, lakini yeye mkorofi, jambazi, mzinifu. Na huyu aweza kuwa kama waimbaji, hajui. Siku moja yule bwana alipoingia kwenye ile treni, kawaida unalipa pale pale kwenye zile, alipoingia akilipa, jamaa akamrejeshea change ambao hela yake haihitaji change, akamrejeshea change kubwa. Yule aingia atafuta pa kukaa kwenye ile metro, lakini baada ya kukaa kwani mimi natoa pesa ngapi? Akiangalia pesa nilotoa ni ya tiketi, haina change, ni ndogo. Haraka haraka akarudi mpaka kwa yule, akamwambia bwana, hii change sio ya kwangu, umeniongezea mimi. Akamwambia naomba nipe namba yako, nataka kukuona jioni, nitakuja, mimi nakaa hapa hapa kwenye estate. Aliporudi jioni kwenye shughuli zake, yule akampigia simu akamwambia, mimi navutiwa sana na ile nyimbo unaoimba pale asubuhi, hajui Qurani ni ina sauti nzuri, inanipa utulivu sana mpaka nimeipenda hii dini, lakini nikaeka mtihani kuangalia ni nyimbo tu ama ni vitendo vyako vile vizuri kama ile nyimbo yako. Ndio nikakuregeshea ile change, sio kuwa nilikuwa sijui, nataka kukujaribu yale unayoyasema, uzuri wako wa sauti yako kule ndio uzuri wa tabia zako na miamala yako, nataka kuslimu. Jamani, huyu angesema cha kuokota si cha kuiba, ingekuwaje? Angesilimu huyu? Naam. Jamaa siku hizi kule kwetu jamaa ita zare, eh? Sema leo zare limeingia leo, eh? Si ndio? Wengine ita deal, eh? Clean deal imeingia yenyewe imekuja bwana. Tena wengine wakaitolea na aya rizqu man tasha, eh? Tumeelewana? Kwa hivyo nasaha yangu vijana, mwaka ni mpya, mambo yawe mapya kwa mambo mawili. Kwanza, kila leo kujiuliza, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Isipite siku yako hivi hivi bila kujiangalia, kujiasesi mwenyewe, kujiangalia, hii siku leo nimeenda vizuri au nimeenda vibaya. Na kama kuna ubaya, harakisha toba, kwa sababu hujui mauti yako wakati gani. Lakini la pili vile vile, wewe ni Muislamu, Allah kakujalia kwenye jamii ya wengi wasiokuwa Waislamu, usije ikawa ni sababu ya mtu kuchelewa kusilimu kulingana na tabia zako wewe. Wewe ni mume, tumeambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa. Asije mke wako akawa akarudi nyuma au akachelewa kuipenda dini hii kwa sababu ya matukio yako. Umeenda kuswali, ukirudi nyumbani warusha konde. Sasa huyo, hii swala yako itasaidia nini nyumbani? Tumeelewana? Huna tabia njema, utamfanya alafu wasema wanawake wabaya sijui nini. Wewe ndiye kiongozi, kuwa na maneno mazuri, jua namna ya kwendana. Umemjua ana upungufu, jaza upungufu wake. Namalizia, kuna bwana mmoja nimesoma leo hii, yuenda shambani na mbuzi wake na mbwa wake asubuhi, yuamtreni akimbia naye, akapita pishana na mwanamke mmoja. Yule mwanamke amjua yule bwana ni mkorofi mtaani, akamuuliza, akamwambia, haya, niambie, huyu mbwa akufundishe wewe uaminifu? Maanake mbwa ana uaminifu, si ndio? Ukimwambia kulindie nyumba yako, mbwa akufundisha wewe uaminifu ama wewe umfundisha ukorofi wako? Akamwambia, muonaje nimwambie na mimi nimwambie mbwa akufundishe wewe kukimbia, kutembea haraka haraka?
Kwa maana nikufungulie mbwa, nikimfungua huyu wewe utafanya nini? Akamwambia mbwa akufundisha wewe uaminifu au wewe wamfundisha ukora? Akamwambia hata wewe pia nitaka kufundishe kukimbia. Kamfungulia mbwa. Tumeelewana? Sasa haya maisha, ishi katika tabia ya kuweza kila mtu kwenda naye alivyo. Tabia watoto wako wewe ndiye kudwa, familia yako ndio kudwa, kazini kwako wewe. Subhanallah, bwana mmoja auza, watu wanunua kwake sokoni nyanya zile zile, wenzake hawauzi. Akaja bwana mwingine atakununa, ambia mimi nishauza, nunua kwa huyu, huyu hajauza maskini. Yule bwana alikwenda kuzungumza kwake, akawa alizungumza, mwisho alisilimu kwa neno moja tu, kwa tabia moja tu. Kwa hivyo tujitahidi huu mwaka, kila mmoja ajiulize kwamba mimi nina mfano gani kwa wengine, na rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru. Tuiombe dua hii sana, tusiwe ni sababu na kikikwazo kwa wale waliokufuru, kwa wale walio katika uovu kubaki katika uovu wao, bali Allah tufanye ni hudatan muhtadin, ni wenye kuongoka sisi na ni wenye kuongoza wengine. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.